Hii ni nyingine tena kutoka nyumbani kwa kina Priscilla. Makamanda wanamtia nguvuni mshikaji anaitwa Toby wakidhani kuwa anaitwa Kelvin kwa madai kuwa amegushi nyaraka za ofisi. Mkewe anamtuliza na kumwambia kuwa anatambua hujafanya hivyo, ila ukifika tulia na usizungumze chochote hadi mwanasheria atakapofika. Kuna nini serious mpaka kufikia hapa? Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tupate kuelewa kisa hiki kinachosimuliwa na Toby ambaye ni pacha wa Kelvin. Tunatopea miaka ya nyuma zaidi iliyopita, Toby akiwa anahangaika na mama yake mzazi ambaye hali yake ni taabani kwa hivi sasa. Bi mkubwa akamweleza kuwa pindi alipokuwa anamzaa alikuwa yeye pamoja na pacha wake. Toby ni kama alisurprise hivi. Mama, unazungumza nini? Ndiyo, nilikuwa peke yangu wakati wa kukuzaa. Hata baba yako hakuwepo. Niliwazaa mkiwa mapacha, ila nikaamua kumuuza mwenzako nikiwa hospitali. Toby, sikutaka kukwambia haya kabla, kwani sikutaka kumuona pacha wako kabisa machoni mwangu. Tafadhali naomba uniahidi kama utamtafuta ndugu yako. Toby hakutaka kumjibu mama yake zaidi ya kumuomba aendelee kunywa maji. Mama akagugumia kwa kumuuliza kuwa niahidi kama utamtafuta ndugu yako. Toby anaendelea kusimulia kwa kusema kuwa mama yake hakumaliza wiki umauti ulimfika. Tuwekane sawa, hii movie ni simulizi ya Toby kwa pacha wake Kelvin aliyeingia kwenye matatizo makubwa ya pacha wake bila yeye mwenyewe kutarajia. Toby anaendelea kusimulia kuwa siku ya kwanza alipomuona pacha wake ni kama alijiona kwenye kioo akiwa nadhifu. Nilijisikia kuvunjika moyo pindi nilipomuona. Sikutamani kumsogelea sababu nilihisi kuwa ataona namshobokea. Toby aliporudi nyumbani akamweleza mpenzi wake kuwa alivyomuona ndugu yake, yani hana utofauti kabisa na yeye ukiwatazama. Sema sikutaka kumshobokea kabisa, ila niliacha address na namba yangu ya simu. Kama atahitaji anajua wapi pa kunipata. Bibie akamtaka kwanza mpenzi wake ale, kisha wataendelea na mazungumzo. Toby akataka kujua chakula kimetoka wapi. Dada kichwa kikamuwasha ghafla, hajui aseme nini. Toby akauliza hiki chakula kimetoka kwa wanaume? Mrembo akaitikia kwa kutikisa kichwa. Ni mara ngapi ni kuonye wachane na hii tabia? Mgogoro mkubwa wa Toby kwenye mahusiano yake ni kushindwa kuhudumia, hivyo mpenzi wake analaghaika nje ili wapate kula ndani. Yaani Toby matatizo yamemjaa chungu mzima. Asubuhi ya leo ni kelele za baba mwenye nyumba akidai kodi yake. Toby anamuomba walau ampe wiki moja tu atakuwa ishalipa kodi yake. Toby, nakupa hiyo wiki moja, la sivyo nikirudi hapa tutaongea vyombo vyako vikiwa nje. Toby akafurahi kupewa muda wa wiki moja kutafuta kodi. Muda huo pia kuna mrembo amefika na kusimama hapa. Akauliza, wewe ndio Toby? Toby akasema ndio. Wewe ni nani na unataka nini? Mimi ni rafiki wa Kelvin. Ehe, rafiki wa Kelvin, unataka nikusaidie nini nyumbani kwangu? Alikuwa afike yeye hapa nyumbani kwako, ila kwa sababu ya allergies nyingi. Toby akauliza, mbona unashika pua, unamaanisha nyumbani kwangu pananuka? Dada wa kishua akamwambia, naomba tuongelee kwenye gari. Dakika za kuhesabika Toby akarudi ndani akiwa amepanic. Itakuwa mama hakunizaa na huyu jamaa. Mpenzi wake akaulizwa, wewe si ulikuwa unaongea na baba mwenye nyumba? Nini tena kimekusibu? Hem, nieleze. Toby akashindwa kueleza kilichomsibu, akabaki analalama tu. Huu maskini haufai. Huu maskini unakudhalilisha. Huu maskini unakufanya uonekane mtu wa ajabu wa ovyo ovyo. Kimemkumba nini? Toby anaendelea na story kwa kusema kuwa Kelvin alichoka ndoa yake ndani ya mwaka mmoja. Sio kwamba mke wake alikuwa mbaya, bali alichoka kuiona sura ya mke wake ilikuwa inamboa, lakini alishindwa kumpa talaka sababu alikuwa ni mtoto wa marehemu Chief Ekeme aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa ndani ya jiji la Nigeria. Kelvin alizipenda pesa alizoachiwa mkewe. Toby anaendelea kwa kusema kuwa Kelvin alitaka kuniingiza kwenye biashara chafu bila ya familia ya mke wake kutambua, kwa ombi la kuishi na mke wake kwa muda wa miezi mitatu, ikiwa yeye atasafiri na ampendaye kwenda kufurahia maisha. Toby life lake maseke sana, kelele haziishi ndani ya nyumba sababu mwana wivu ni mwingi na pesa ya kumhudumia mrembo atoi kabisa, ili apate tulizo la kumhudumia mchizi. Mrembo akadai amechoshwa kumhudumia mwanaume mwenye mashine ambaye anajua kula tu kuliko kulima. Maneno yakampandisha hasira Toby na akamtaka bibia akusanye kilicho chake aondoke. Bibia na yeye hakutaka kujali, akakusanya kila kilicho chake. Wanaume, shikeni hii kodi, pesa ndo dawa ya nguvu ya kiume pekee iliyobaki, hizo nyingine wanawadanganya. Asubuhi Toby anaamshwa na kelele nyingi sana za baba mwenye nyumba. Toby kufungua mlango, mzee akumpa nafasi ya kujieleza hata kidogo. Alihakikisha anatoa kila kilicho chake ndani ya nyumba. Toby anaendelea na story kwa kutuambia kuwa alijiuliza afanye nini ikiwa hana pesa, hana kazi, hana mpenzi. Akiwa kwenye wimbi la mawazo, simu yake ikaingia message. Haikuwa ya mwingine bali ni ya Kelvin ikiomba akubali ombi lake. Toby akaisoma kwa umakini mkubwa sana, akajiambia kuwa huenda maisha yangu yatabadilika baada ya hili dili kukamilika. Message ikaingia kwenye simu ya Kelvin kutoka kwa Toby kuwa amekubali. Nini kinafuata? Dara akaingia chumbani na kumkaribisha mumewe kifungua kinywa. Kelvin hajibu chochote zaidi ya mikausho. Dara akaomba wazungumze sababu amechoshwa na maisha wanayoishi. Dara akamsogelea mumewe Kelvin akataka kumgusa ila mwana hakutaka kabisa kuguswa. Ni mikausho tu. Kelvin, sema kitu, hatuwezi kuishi maisha haya. Nina sehemu muhimu natakiwa kuwahi, naomba unipishe. Ndoa ya Kelvin ipo kwenye hali mbaya zaidi.
Ni misukosuko tu, sijui sasa ni part 1, part 2 au part 3. Toby anaendelea na kisa chake kwa kusema kuwa baadaye aligundua Bianca ndiye alikuwa sugar mami wa Kelvin, na ni baada ya miezi 6 tu toka alipompoteza mumewe, kwa maneno ya mtaani yanayosema kuwa alimuua mume wake ili arithi mali alizokuwa nazo. Bianca akamfikisha Toby saluni ili wautafute muonekano ule wa Kelvin. Kinyozi akaonyeshwa picha na akamwambia kuwa anahitaji awe kama hivi. Akamuondoa shaka, hiyo ni kazi yangu, atatoka vile unavyotaka. Bianca akadai kuwa akimaliza atamkuta ndani ya gari. Baada ya kunyolewa na muonekano wake kuonekana kama wa Kelvin, Bianca akampeleka eneo ambalo ataketi kwa muda ili kuweka mipango yao sawa. Akampa notebook ambayo ina taarifa muhimu kumuhusu Kelvin. Unatakiwa ujifunze kuongea lugha fasaha na uache kubananga maneno. Toby anasema siku 4 zilimtosha kujua vitu kumuhusu Kelvin, kama chakula anachokipenda na rangi za mavazi alizopendelea kuvaa. Na yote kwa yote nilifahamu aina ya vitu anavyopenda mke wake, na nilitambua adui yake mkubwa ni kaka wa mkewe na nilitakiwa kumuepuka. Baadaye nilijua mtindo wa mavazi yake ambao sikuwa na upenda kabisa. Mwisho ilikuwa tabia yake ambayo sikujua kama nitaiweza. Hatimaye nikajifunza kuendesha gari automatiki sababu nilizoea kuendesha gari manual. Toby anasema baada ya siku 7 kupita ukawadia muda wa kuingia kazini. Bianca akampa mwongozo kuwa hutakiwi kuwa muongeaji sana na usije katisha makubaliano na pesa yako itaingia kila mwisho wa mwezi. Simu ikaita kwenye mkoba wa Bianca, akatoa na kumpa Toby ili aweze kuipokea. Halo. Ilikuwa ni simu ya tahadhari kutoka kwa Kelvin ikimpa onyo asije akamgusa wala kumuingilia mke wake. Bianca akamtakia kila la heri kwenye kibarua alichompa. Toby akaingia kazini, Dara akampokea akijua kuwa ni mume wake Kelvin. Toby anasema kuwa sikuwahi kuona mume feki kwa mke mwenye hisia. Nilijikuta nikimwomba Mwenyezi Mungu anisaidie niuvuke huu mtihani salama. Dara akamwambia kuwa ameandaa dina na anatamani wale kwa pamoja. Toby akaomba aende kuoga kwanza ili mwili wake ukae sawa. Akajisogeza hadi chumbani, alipofika akatoa simu kuangalia kuwa ndicho chumba chenyewe alichoelekezwa. Alipojiridhisha akaingia kutoa ushamba, kwani hakuwahi kuwaza kuwa ataishi maisha kama haya. Ukawadia muda wa msosi, Dara akamuuliza kuwa umepaka manukato niliyokununulia last summer. Toby akakubali bila ya kujua kuwa Kelvin aliyakataa hayo marashi. Dara akamuuliza lakini uliyakataa? Toby kujitetea ili kuua so akadai kuwa ameyapenda ndo maana amejipulizia. Dara akashtuka alipoisikia sauti ya Toby ambaye alidhani kuwa ni mume wake Kelvin kuwa ina mabadiliko. Akamuuliza kama ana mafua. Toby akakubali na kukatisha stori kwa kuuliza kuwa kimeandaliwa kitu gani kwenye hotpot. Dara kwa kuwa alikuwa na muda mrefu hajapata fursa kumhudumia mumewe, ikabidi anyanyuke kwa bashasha ili aweze kumpakulia. Mwana sahani ilipopakuliwa ubweche mate akamjaa, akadai kuwa ongezwe kijiko kimoja. Ila vibe likamkata ghafla alipokiweka chakula hicho kinywani. Anadai kuwa samaki haikuwa imeiva na viungo havikujitosheleza kabisa, ila alijikaza ili asionyeshe utofauti. Dara akamshukuru sana mumewe kwa nafasi aliyompatia, kwani ni muda mrefu sasa umepita hawajaketi kama familia kula chakula cha pamoja. Upendo aliokuwa nao Dara kwa Kelvin ni wa kiwango cha flyover. Alikubali kutofautiana na familia yake kwenye biashara sababu ya Kelvin. Zikapita siku, Toby akashindwa kuvivaa viatu vya Kelvin sababu hulka yake ni ya ucheshi na ilimfanya Dara ione nafasi yake kama mwanamke ndani ya ndoa yake. Mlango ukagongwa kuashiria kuwa kuna mgeni. Toby alipotoka kuufungua mlango akabaki anajiuliza huyu ni nani? Kwa haraka zikamjia kuwa ni kaka wa Dara. Akamkaribisha na kumtaka aketi sababu dada yake alikuwa kwenye kipindi na yeye anaingia jikoni kumwandalia chochote kitu. Mwana mikausho sana, hakumjibu chochote sababu anaamini mshikaji huyu yupo hapa kubadhirifu mali za familia yake. Maisha ikabidi yaendelee ndani ya mjengo. Sema Toby anazingatia sana makubaliano, hususan wakati wa mchezo. Anacheza kama Pele, Dara akiwa amejiandaa na ameuparia mchezo kuucheza. Mwana anavunga usingizi umemkolea. Basi bidada hasira zinamjaa kinoma sababu apati haki yake ya msingi ndani ya hii nyumba. Hajaja humu kuosha vyombo. Mtoto anautaka mchezo ila mwana ndo hivyo, afanye nini? Mwana anajitahidi sana kufunga zipu yake. Baada ya kukaa muda mrefu bila ya mtoko wa pamoja, leo wakatoka kurefresh mind na kulimwagilia mvinyo penzi lao limee vizuri. Waliporejea nyumbani, Dara tayari zilikuwa zimeshampanda kichwani. Akautaka mchezo japo Toby anamkwepa kimtindo sana. Toby anacheza kama Pele ila sielewi kama ataweza kuvumilia siku zote bila ya kupachua tunda komamanga zuri kama hili. Baada ya miezi miwili kupita, Toby kichwa kikawa kinamuwasha kinoma, kwani hakuna pesa yoyote aliyoipata kutoka kwenye makubaliano aliyokubaliana na Bianca. Akajaribu kuwapigia simu ili ajue hasa nini kusudi lao. Ilipopokelea simu, Toby akaanza kulalamika, haya sio makubaliano tuliyoingia, msinitulize. Vipi ex wangu akija akilisanua hili, sababu anajua mchongo mzima. Bianca akamtuliza Toby kwa kumwambia kuwa Kelvin ni mfungwa, alikamatwa kwa tuhuma za madawa ya kulevya. Toby akauliza vipi kuhusu mimi?
Bianca hakuwa na la kujibu zaidi ya kutoweka hewani. Toby alihisi kuchanganyikiwa, haelewi afanye nini. Baada ya kujiuliza maswali kwa muda mrefu yasiyokuwa na majibu, akajisogeza chumbani na kukuta Dara amekinakshi chumba kwa makopakopa. Yaani leo Dara kaamua liwalo na liwe. Mvumilivu ula mbivu, Toby akalipachua tunda komamanga la bidada Dara. Yaani mipinduko ilipigwa hapo usipime. Baada ya shughuli ndefu aliyoifanya kwenye uwanja wa 6x6, mlango ukagongwa kuashiria kuwa kuna mgeni nje ya nyumba yao. Dara akatoka kufungua mlango ili ajue ni mgeni gani wa usiku huo. Alipofungua mlango hawakuwa wengine bali ni maafande. Wakamuuliza, wewe ndio Mrs. William? Unaongea na Detective Benny, tupo hapa kuonana na mumeo. Toby naye akafika kutaka kujua nini kinachoendelea. Wakamwambia kwamba kuanzia sasa upo chini ya ulinzi, geuka na uweke mikono yako nyuma. Toby akajikuta akisema, sikia, Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Hiyo yote najitetea sababu napanga kiunoni, ila afande sio kama nauza mi mwenyewe nauziwa. Ile kesi ya robali afande nilisingiziwa, afande nilegezee kamba. Afande hakujibu chochote zaidi ya mkewe Dara kumwambia asiongee chochote mpaka mwanasheria wake atakapofika kituoni. Toby anaendelea na simulizi akisema kwamba sijui kama atanisamehe pindi atakapojua ukweli. Ugomvi ukahamia kwa kaka na dada, sababu kaka hakutaka kabisa mahusiano ya mdogo wake na Kelvin. Punde mwanasheria akaingia, Dara akauliza amekutwa na hatia. Mwanasheria akadai kuwa hapana, hana hatia. Unaona, nimekwambia hana hatia yoyote, hawezi akafanya vile. Hebu mwanasheria tuambie nini kilichomkuta huko. Mwanasheria akamwambia kuwa sijui nianzie wapi ili mnielewe, lakini aliyekamatwa sio mume wako Kelvin. Uliyeishi naye kwa miezi 3 hakuwa mume wako bali ni pacha wa mumeo. Kaka mtu akauliza inawezekanaje? Kwa kipindi chote hicho tulichoishi na Kelvin hatukuwahi kujua kuwa ana pacha wake. Leo imekuwaje awe na pacha? Mwanasheria akaeleza kuwa walitambua wao ni mapacha miezi 4 iliyopita. Baada ya hapo Kelvin aliuza msara kwa pacha wake Toby kisha kuondoka na mpenzi wake kwenda Ujerumani. Kwa ushahidi, mwanasheria alitoa gazeti la City News lililosomeka raia wa Nigeria ahukumiwa miaka 10 kwa usafirishaji wa dawa za kulevya, huku familia yake ikiwa haijatambulika. Dara alijikuta akicheka bila kikomo, yani maumivu yalivuka kiwango cha kulia. Anahisi kama anachanganyikiwa kwa mchezo aliochezewa bila yeye kujua. Akabaki kujutia na kujiuliza imewezekanaje kuishi na ndugu wawili bila ya mimi kujua. Baada ya muda kupita, kwa msaada wa mwanasheria Toby akaachiwa huru baada ya kubainika kuwa hana hatia. Toby akarudi kwa Dara kuulilia msamaha na kumweleza ukweli wa kilichotokea hadi kukubali kuishi maisha haya ya kufeki. Dara akamkazia Toby na kumwacha alale nje usiku mzima. Ila afanye nini na tayari alishakuwa mjamzito, ikabidi tu amsamehe mwana ili waendeleze maisha, sababu ni mtu pekee ambaye anampa furaha. Ikapita miaka, ikawa ni familia yenye furaha sana, na siku si nyingi wanategemea kupata mtoto wa pili. Niambie hapo kwenye uwanja wako wa maoni, unaitazamaje hii movie ambayo tumekuandalia hii leo? Ni Ibilisi alimpanda kichwani, sasa ajui angefanya nini, alikuwa akijitetea tu kwa sababu ya maisha magumu, au ulishawahi kuingia kwenye matatizo sababu ya ndugu yako? Tuambie hapo kwenye comment. Ni Wispoti Recap imesogezwa kwako kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Usisahau kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea movie nzuri pindi tu zinapopandishwa kupitia channel yako ya Wispoti Recap. Like, comment, share. I'm out.